Alhamisi Simba ilicheza dhidi ya Mbeya City na kuweza kuondoka na magoli 3 na wengi wakimsifu Bajaber pamoja na Samuel Matola. Jana Simba imepoteza dhidi ya Azam FC. Kwa nini malalamiko yanaenda kwa Murtaza Mangungu?
Yaani kwanza sasa hivi timu iko mikononi mwa Mangungu kama mwenyekiti wa Simba, kwa sababu nadhani ile kamati ilirudisha Simba kwenye bodi ya wadhamini, ambayo bodi ya wadhamini ndo anaisimamia Mangungu. Kwa hiyo Mangungu ndo mwenyekiti wa Simba, kwanza akubali lawama. Kitu cha pili, kipindi Simba tunashinda dhidi ya Mbeya City, mimi niliwaambia ule ushindi ni wa timu dhaifu, kwa sababu katika zile goli tatu dhaifu, goli tatu, kwa sababu usishabikie tu mpira, hebu angalia aina ya goli Simba tulomfunga Mbeya City.
Ni ushindi?
Goli mbili uzembe wa mabeki, back pass za kijinga, moja Soa anaingilia kati anafunga, ya pili Mukwala anaingilia kati anatoa assist. Bajaber aliyokuwa anasifiwa kafunga goli, golini hamna golikipa. Beno golini hamna golikipa.
Kafunga goli.
Beno kaenda kumkaba nani? Mukwala kwa. Yaani kafunga goli liko wazi. Unampongeza kwa kipi?
Walifanya makosa.
Ukosa makosa ya mabeki ndio anapelekea watu wanapata heshima. Sio kwamba ni kiwango. Mimi yale magoli mimi nilikuwa siwapongezi wachezaji wa Simba na walaumu wachezaji wa Mbeya City. Shamfahamu hapo. Kwa sasa wachezaji wa Mbeya City ndio wamesababisha yale mambo. Bajaber asifiwe, Matola aonekane kocha, lakini wale wote waliopewa sifa hawakustahili.
Kwa kilichotokea jana uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya 7 wanapoteza Simba Sports Club. Sasa ni dhahiri Simba wahame katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao walikuwa wanatumia kama uwanja wa nyumbani.
Yaani hata kama tungeenda kuchezea kwenye uwanja wa nyumba ya Mangungu pale uwani kwake tungefungwa. Brother, eti brother, sio kusema brother, sister, nikwambie ukweli, shida sio kiwanja.
Shida ni nini?
Shida ni qualities.